Karibu kwenye Mseto Plus ya leo Septemba 18, 2025, dakika kadhaa tu za kutizama taarifa mseto kutoka pembe tofauti za ulimwengu. Msomaji ni Sauzira Ng'ombe na nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imeanzisha mfumo mpya wa kielektroniki wa utoaji wa leseni za udalali na uendeshaji wa minada unaojulikana kama GAMIS Portal. Mfumo huo unatajwa kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo ambayo awali ilikuwa ikipatikana kwa shida na gharama kubwa kwa waombaji walioko mikoani kutokana na umbali na mlolongo wa kupata kibali makao makuu. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Fedha leo imebainisha kuwa mfumo wa GAMIS Portal umetengenezwa kwa lengo la kuondoa urasimu na kuwapa urahisi zaidi wananchi wanaohitaji leseni za udalali kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria ya waendesha minada. Taarifa hiyo imebainisha kuwa mwombaji anapaswa kupakua fomu ya maombi kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha ya www.mof.go.tz kupitia GAMIS Portal, kisha kujaza kikamilifu nyaraka za maombi na baadaye kuziwasilisha kwa katibu tawala wa wilaya anayotokea mwombaji kwa ajili ya uhakiki na sahihi. Mwombaji anatakiwa kuandaa na kuambatanisha nyaraka muhimu ikiwemo cheti cha uthibitisho wa mlipa kodi ama tax clearance kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, cheti cha usajili wa kampuni kutoka BRELA na leseni ya biashara kutoka halmashauri au manispaa. Nyaraka hizo zinapaswa kuskaniwa na kupakiwa kwenye mfumo kabla ya kutuma maombi rasmi kwa kuchagua kitufe cha Add Auctioneer License na kuambatanisha mafaili husika na kubonyeza kitufe cha hifadhi. Ili kukamilisha usajili wa leseni hiyo, mwombaji atatakiwa kulipia shilingi 150,000 ili kupata kibali kwa kipindi cha mwaka mmoja au nusu mwaka kwa shilingi 75,000. Leseni hizo hutumika katika minada ya hadhara, ukusanyaji wa madeni, ushuru, tozo mbalimbali na uuzaji wa mali kama nyumba pamoja na viwanja. Watu 9 wamepoteza maisha na wengine kadhaa wamejeruhiwa mara baada ya ajali iliyotokea katika kijiji cha Kambi ya Nyasa wilayani Chemba mkoani Dodoma. Kamanda polisi wa mkoa wa Dodoma Gallus Hyera amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Abu Trans linalofanya safari zake kati ya Dodoma na Kondoa na lori la mizigo aina ya Fuso. Kwa mujibu wa Kamanda Hyera, chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori ambaye inadaiwa alihama upande wake wa barabara na kuingia upande wa basi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali wilaya ya Chemba huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu.
Inaleta shida kwa familia ambao walijipanga kwa mambo mengine, sasa hivi wanahangaikia kunusuru maisha ya hawa wengine ambao wanaendelea na matibabu, lakini pia kuwasitiri hawa wengine 9 ambao wamekutwa na mauti.
Wakati huo huo, waumini wa kanisa Katoliki na wananchi wamejitokeza kwa wingi kuaga miili ya masista watatu wa shirika la Karmeli wa mishonari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na dereva wao waliopoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea Septemba 15 wilayani Misungwi mkoani Mwanza baada ya gari lao kugongana uso kwa uso na lori wakati wakielekea uwanja wa ndege. Ibada hiyo ya mazishi imefanyika leo katika parokia ya Epifania Bugando jijini Mwanza, ikiongozwa na viongozi wa kanisa Katoliki na viongozi wa serikali, ndugu jamaa na marafiki wa marehemu. Mwenyezi Mungu awape pumziko la amani wote waliofikwa na umauti kwa njia mbalimbali na uponyaji wa haraka kwa majeruhi wote na wote wanaojiuguza, na awajalie moyo wa subira wote waliofiwa. Mgomo na maandamano makubwa yanaendelea nchini Ufaransa leo ambapo wafanyakazi wanapinga mipango ya serikali ya kupunguza bajeti. Walimu, madereva wa treni, wa famasia na wahudumu wa hospitali wameungana na vijana wa shule za sekondari kuonyesha upinzani wao kwa sera za kubana matumizi. Vyama vya wafanyakazi vinaitaka serikali kufuta mipango ya kifedha ya serikali iliyopita, kuongeza matumizi katika huduma za umma, kutoza kodi zaidi kwa matajiri na kufuta mabadiliko yasiyopendwa ambayo yanawalazimu watu kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi kabla ya kustahili pensheni. Mwisho wa Mseto Plus ya leo Septemba 18. Asante kwa kuitizama na kuitegea sikio. Msomaji ni Sawe Ng'ombe, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.